بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Mukhtasar Sahih al-Bukhari المشهور بمختصر الزبيدي رحمه الله، الإمام زين الدين أحمد بن أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمة الله عليه. Tulifika au tulisoma mwisho jana hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, idha nasiya faakala wa shariba. Na leo biidhnillah taala tutaanza na hadithi inayofuata hadithi hiyo tuliyosoma jana. Qala rahimahullah, وعنه أي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال. أبو هريرة رضي الله عنه atusimulia tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hali ya kuwa masahaba wamekaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh jaahu rajulun, mara akatokea bwana mmoja. Faqala ya Rasulullah halaktu. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimeangamia. Qala malak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua sababu ya yeye kuangamia, kwani una nini? Qala waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'im, sema nimemkaribia au nimemuingilia mke wangu hali ya kuwa nimefunga, bimaana amefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, je, waweza kupata mtumwa ukamwachilia huru? Qala la. Yule bwana akasema la. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, akamuuliza, je, waweza wewe kufunga miezi miwili ya kufuatana? Qala la. Yule bwana akasema la, pia hilo siwezi. Qala fahal tajidu it'ama 60 miskinan, akamuuliza tena Mtume sallam, je, wapata chakulisha maskini 60? Qala la. Bwana akasema pia hilo siwezi. Qala famakatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فبينما نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر والعرق المكتل. Katika hali kama hiyo tumekaa, mara Mtume sallama akaletewa kapu limejaa tende. Mtume sallama alipoletewa, qala aina sail, Akauliza yuko wapi yule aliyeuliza? Faqala ana, sema mimi hapa ya Rasulullah. Qala khudh hadha fatasaddaq bihi, chukua hizi tende na ni nyingi zitatosheleza, nenda kazitoe sadaqa, maana nenda kalishi, kawalishe maskini ili upate kafara ya kile kitendo ulichokifanya. Faqala lahu ar-rajul, yule bwana akamwambia, a'la afqara minni ya Rasulullah, nimpe mtu ambaye fakiri kuliko mimi ya Rasulullah, yuko wapi? Fa wallahi ma baina labataiha yuridu al-harratayn ahlu baitin afqaru min ahli baiti, hakuna baina ya majabali haya mawili ya Madina watu fakiri maskini kama watu wa nyumbani kwangu. Yani hata hii pia itanifaa mimi badala ya kuwapa watu. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka, hatta badat anyabuhu, badat ay dhaharat, na kuna riwaya sema nawajidhuhu, yani magigo yake, na hapa sema anyab, meno ya mbele. Lakini Mtume sallama alicheka taajuban min amri hadha ar-rajul, akistaajabu jambo la huyu bwana, amefanya jambo kubwa, akiulizwa yote hana, na mwisho wa kuisha yeye ndio maskini kabisa Madina. Kwa hivyo hata kile ambacho amepewa kalishe watu 60 pia akistahili yeye. Mtume sallama akacheka sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala at'imhu ahlaka, akamwambia basi chukua nenda kalishe jamaa zako, yani nenda nayo nyumbani ukale. Fi alhadith anna kafarat aljimaa fi nahari Ramadhan murattaba. Katika hii hadithi tupata faida ya kwanza, kafara ya kitendo cha ndoa au tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, kafara yake ina mpangilio, si kwa chaguo. Bimaana huwezi kusema kwa mfano mimi nachagua ima nitalisha maskini, ima nitaachilia mtumwa huru, ima nitafunga miezi miwili. La, bali imepangiliwa i'taqan thumma sawman thumma it'aman. Mwanzo ni kuachilia mtumwa huru, hilo halikupatikana basi atafunga miezi miwili. Na tukisema atafunga miezi miwili ni tofauti na kusema atafunga siku 60. Hivi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwezi wa Kiislamu yawezekana kuwa 30 na yawezekana kuwa 29. Kwa hivyo hapa ibara ambayo ni bora zaidi ni kusema kuwa atafunga miezi miwili. Ndio maana Mtume sallam akamwambia fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, bimaana mwezi ukiandama yuanza kufunga mpaka mwezi wa pili ukiandama anza tena kufunga mpaka uandame ule mwingine, itakuwa amemaliza miezi mingapi? Miwili. Ikiwa zimekamilika 60 fabia, ikiwa zimekuja 29 na 30 fabiha, ikiwa zimekuja 29 29, muhimu mwezi mwandamo mpaka mwezi mwandamo, mwezi mwandamo ule wa pili mpaka mwandamo mwingine, mwezi wa pili aisabika amefunga miezi miwili ya kufuatana bila ya kuacha siku katikati. Thumma it'aman, ikiwa hilo halikuwezekana basi atalisha maskini, na maskini idadi yao ni 60. Mtume sallam akamwambia fahal tajidu it'ama 60 miskina, kwa hivyo atalisha maskini 60. Na mtu asiseme kuwa ila mwisho ndio sahali kwangu, acha nianze na ila mwisho. La, mpaka uwe huwezi yale ya mwanzo ndio waenda kwenye lile la mwisho. Kwa Kwa hivyo ni murattaba. Fihi i'anatu al-mu'siri fi al-kaffara. Pia hapa tupata faida kumsaidia aliye na uzito katika kulipa kafara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa zile tende akauliza, aina sail, yuko wapi yule alikuja kuuliza hapa? Faqala ana, qala khudh hadha fatasaddaq bihi. Kwa hivyo alikuwa amsaidia ili aweze kuilipa kafara yake. Kwa hivyo la bas, yawezekana kumsaidia mtu ili alipe kafara. Thalithan, fihi almubalaghatu fi ad-dhahiki 'inda at-ta'ajjubi. Pia hapa tupata faida kwa yajuzu mtu kucheka zaidi ikiwa kuna jambo la kustaajabisha. Wewe waonaje huyu bwana amekuja asema halaktu, ana hofu na wasiwasi, kisha mwisho kwa upole wa Mtume sallam na ukarimu wa Mtume sallam aweza kumwambia ya Rasulullah, kuna maskini kama sisi, basi tukua wewe. Si jambo la ajabu hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti kabisa. Lau kama angelikuwa mtu kutoka sisi hapa akajiliwa na mtu, yarhamkallah, akajiliwa na mtu akamwambia mimi nimefanya jambo hili, mwanzo jambo la kwanza yale maneno ambayo atapewa mazito ya ajabu sana. Wewe huna adabu wewe, nani ankwambia? Sasa ye mwenyewe ashaangamia, kisha wewe wazidi kumdidimiza angamia kabisa. Lakini tizama Mtume sallam amekuja sema halaktu, kisha yuondoka na tende na kulisha jamaa zake. Si jambo la ajabu hili? Na ndio maana Mtume sallam akacheka na jambo kama hili. Kwa huyo amekuja akiwa na hofu, lakini yuondoka akiwa mutmainnul qalb, aondoka akiwa moyo wake baridi kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemsifu katika kitabu chake, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na mimi mara nyingi waambia ikhwa, sisi twasoma tu hapa, lakini kuna mambo kufikia yataka tarbia ya nafsi kubwa sana. Na mfano mwingine tuliwahi kusoma hapa, hadithu al-a'rabi alladhi bala fi al-masjid, yule bedui ambaye alikuja akakojoa msikitini. Lau kama kwa mfano leo katika hii misikiti yetu kweli aje bedui, kwani mabedui hakuna? Wapo. Atoka mashambani mtu huko amekuja hapa akaketi darasani hapa, mara akasimama akaenda pale kona pale akaanza kukojoa. Ajua mambo yao wao sahali tu, nenda tukakojoe pale kushi. Nafikiri mimi ndio nitaanza hapa, kamata huyo, fanya hivi. Lakini wapi sisi akhlaq zetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Na huu ni mfano mzuri namna alivyokuwa mpole Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunahitaji mara kwa mara kusoma mifano kama hii, huenda nafsi zetu polepole zikazoea hizi akhlaq za ukarimu alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fihi isti'malu al-kinaya fima yustaqbahu dhuhuruhu bisarihi lafdhihi. Hapa pia tupata faida kutumia kinaya, si kutaja moja kwa moja, haswa kile ambacho hakiwi na sura nzuri kukitaja lafdhi yake moja kwa moja, kama tendo la ndoa. Ukitaja moja kwa moja lile neno linakaa ni matusi. Kwa hivyo huyu bwana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema halaktu, Mtume sallam akamwambia malak. Hakumwambia moja kwa moja kwa mmefanya kitendo hiki na hiki na hiki wazi kabisa, la. Qala waqa'tu ala imraati wa ana sa'im, akatumia neno waqa'tu ala imraati, na ishaeleweka kuwa amefanya tendo la ndoa. Kwa mtu achunge ile lugha yake anapozungumza mbele za watu, asizungumze lugha ambayo yachukiza mtu kuisikia, lugha ambayo mtu akisikia yani haoni raha kwa yale maneno yaliyotumika. Wala huwezi kusema lakini si ni lugha pia hii, ni lugha, lakini neno kama hilo kutumika mbele za watu lakaa kama matusi matusi. Kwa hivyo tafuta maneno mazuri ambayo yatakuwa ni kinaya Ya kuonyesha kile ambacho sio sawa kukitaja mbele za watu. Na katika kila lugha jambo kama hili lipo, kama vile katika lugha ya Kiarabu lipo, kwa mfano katika lugha ya Kiswahili kadhalika kuna maneno yaweza kutumika yakaeleweka unachokikusudia bila ya kukitaja kile kitendo. Na mfano wake ni kama vile tusema kuwa tendo la ndoa, namna hii ukisema mtu ashaelewa kuwa kinachokusudiwa ni kitu gani. Fihi rifq bilmutaallim والتلطف في التعليم والتأليف على الدين. Hapa pia tupata faida kuwa wapole kwa wanafunzi, kuwa wapole kwa wanafunzi, na pia kuwa wapole katika njia za kufundisha. Unapofundisha watu uwe mpole katika kuwafundisha, usiwe msusuavu. Kuna baadhi ya watu wa ajabu sana. Wewe waweza kuona kama walimu wengine sijui walifanya kazi jeshi hao, manake afundisha wale watoto wakifanya makosa kuna mrundu wa mawe pale, akamwambia ona yale mawe nenda kayapange pale, alafu jioni utayaregesha pale. Kwa faida gani sasa? Mara atokee nyoka mle ndani, mara kutokee balaa, mtoto watu arudi nyumbani na kifua cha muuma. Ama akwambia chimba mashimo 60, ukimaliza yale mashimo anza kufinika polepole. Kwa faida gani? Eti ndio adabu hiyo? Amfanyia adabu yule mwanafunzi. Akitoka yule mwanafunzi pale ana dengelenge mikononi, amepigwa na jua, pengine hata akirudi nyumbani khalas hajifai kabisa. Siku ya pili atakuamka ntabu. Uko wapi ule upole? Sasa hili linashangaza zaidi likipatikana kwa mwalimu anayesomesha dini. Ukamwona mwalimu daima kikoto mkononi, beba kikoto ama fimbo, kisha yule mtoto anapofanya makosa hushikwa ile kanzu, haivuliwi, yavutwa mpaka kwenye kichwa, kisha yafanywa kama gunia pale juu. Sasa yule mtoto ile mikono iko ndani mle, alafu yuanza kutandikwa fimbo za maungo. Wajua ule uchungu usikia, lakini huwezi kuuponyesha kidogo kwa kugusagusa na mkono. Kwa hivyo akawa yuwatapakaa yule mwanafunzi wachapwa kisawa sawa. Balaa hizo za nini? Ukampiga yule mwanafunzi mpaka utafikiria uwawanyoka pale. Aina rifqi ya ikhwani, aina rifq. Tunatakikana tuwe na huruma. Watu wangapi katika watu wazima tumewasikia, mimi nimewacha kusoma madrasa kwa sababu ya kikoto, mechapwa mimi mpaka nikawacha. Kuna wengine wamebakia na alama za maisha. Waona hapa mmechapwa na mwalimu wangu, sisahau mimi. Yani ilikuwa yanasibishwa masomo ya dini na kuchapwa mpaka mwisho wa kufikia. Hebu fikiria hawa makhurafi pia watu wa ajabu sana. Eti ukisoma juzu amma ukifika iqra iqra washikiwa fimbo, iqra iqra bismi rabbika, iqra iqra bismi rabbika alladhi, fimbo. Kwa nini? Mtume ambanwa mbavu ndo akafundishwa iqra. Sasa wewe nakupiga fimbo, ambane mbavu basi, ambane mbavu. Haya mambo yote haya, mambo ya ajabu ajabu haya yafanya wanafunzi wachukie yale masomo. Akienda shule kule mwalimu acheka naye, akilia mpa keki, ambao mpe keki, mpe keki, mpe soda. Mimi nimempeleka mwanangu mmoja skuli, akifika kule alia, mwalimu asema sasa wacha wacha kijana, kuja twende kukupe keki na soda. Hebu madrasa kwa mfano zile za zamani, sijui sasa, peleke. Alia, mate atazoea, mate atazoea tu. Wewe mweke tu pale, wako wengi washakuja wafanye hivi, hata yeye ni mmoja wao, atazoea tu. Hapa ngangari hapa. Sasa huu ndio ulezi, sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tuona mfano mzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halaktu ya Rasulullah, qala malak, taratibu, unaangamia una nini? Fa'altu kadha wa kadha. Oh, hilo sio haya. Hal tajidu raqabatan, pole pole tu. Na mwisho aje kumwambia haya, Tende hizi zimekuja, nenda kalipe kafara yako. Asema sisi ndo maskini wa mwisho hapa Madina. Akumwambia sasa wewe unzidi wewe. La, paka ukipewa pia wasema nyinyi ndio maskini. Haya, Mtume salama akacheka. Akamwambia achukua bana, nenda kalishe jamaa zako. Kadhalika ndani ya hii kuna kumvutia mtu katika dini, kumvutia mtu katika Uislamu, haswa wale ambao wamesilimu na ni wageni katika hii dini, wahitaji kutumiwa upole. Fihi nadamu ala al-ma'siyah wastish'aru al-khawf. Kadhalika kuna faida hapa, mtu kujutia kwa makosa aliyofanya, kujutia maasi aliyofanya na kuhisi hofu katika moyo wake. Hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana, na kuna nyingi fawaid ndani ya hii hadithi. Kadhalika kuna masail, lakini kama tulivyokubaliana mfumo wa kuendea hizi hadithi ni kwa usahali tu, wala sio kwa kurefusha. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الحجامة من شفاء أمته. Mtume صلى الله عليه وسلم ametupa habari katika hadithi nyingi sana kuwa hijama kuumika, Kiingereza wasema cupping, ni mojawapo wa tiba nzuri sana kwa umma wake, jambo ambalo leo wengi wetu tumeliwacha, na alhamdulillah hivi sasa wapo watu wa kufanya hijama hata katika hii miji yetu, tena walio na ujuzi, jazahumullahu khairan. Wengi katika watu ukiwaambia wafanye hijama kwa maradhi waliokuwa nayo, sijui wamelishwa kasumba za aina gani. Kuna watu wakwambia shauri yako ukifanya mara moja lazima ufanye kila siku. Nani alisema hivi? Aqal shay, ikiwa waweza kwa mwaka mara moja au mara mbili kufanya hijama, wallahi kuna maradhi mingi sana yanayotupata ni kwa sababu ya uchafu wa damu za miili yetu, mengi sana. Wala usiwasikilize. Kuna watu ambao hujifanya wamesoma sana udaktari wa kidunia huu, mpaka kwambia. Kuna mmoja namsikia kwenye redio aulizwa kuhusu hijama, asema hakuna lolote bwana, ile damu bwana ni damu ya kawaida ikitoka ya ganda ya wanyeusi, kisha wasema nyeusi. Ya habal ahsan lak skut, wewe wacha kudhihirisha upumbavu wako. Tena mtu asoma udaktari mpaka achukue na PhD, permanent head damage. Kweli kichwa chao kimepotea, kimevundika haswa, haelewi anachokizungumza. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakusikiliza wewe uliofundishwa na John Halfred ama tutamsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutakusikiliza wewe ambaye ukizungumza usema qala John Walker, na sisi tukwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si mlevi huyo, ana uzima kwenye kichwa chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Isra wal Mi'raj ataja kuwa hajapita kwa kundi lolote la malaika isipokuwa walimuhusia awahusie umma wake bil hijama. Malaika wenyewe wahusia hijama. Uje wewe ambayo ilmu yako ina upungufu mkubwa, lakini sijui huwa wengine, sio wote, ni biashara. Nenda kagote mlango wake sana, uangalie ile bei utakayopewa. Wewe una cholesterol, kwa hivyo chukua tembe hizi umeze. Na wewe sukari yako iko kwenye boda, kwa hivyo utachukua tembe hizi umeze. Na wewe karibuni utashukua na pressure, kwa hivyo chukua tembe hizi umeze. Ukitoka pale umebeba kapu la tembe, ambapo ungefanya hijama moja. Wallahi na mimi nawaambia hili mujarrab, wako watu na wajua, Ambao wameambiwa na makolesterol na madawa mengi wakapewa, akienda akifanya hijama mara moja akirudi, kisha watu kama wazo, umkwenda wa umfanya vi, inkuwaje, untumia dawa gani? Mimi sikutumia dawa, nimekwenda nikafanya hijama nikatoa damu chafu, ndio ilikuwa inanisumbua. Hawajua kitu kikiamini saa nyingine chafanya kazi. Waongo, ni kweli afanya kazi, si mambo ya kuamini. Kwani haya maji ya Loliondo, kuna wale wanakwenda kunywisha maji machafu kule sijui wapi, ati maji ya Loliondo utapoa sukari, na wakanywa. Na hawa hawa watu wa masuti walikwenda wakafanyiwa utapeli, wakanwa maji machafu wakiitakidi kuwa ni ponyo, mpaka Waislamu walikwenda wakaenda wakanywa yale maji. Kwani wangapi tumesikia wamekwenda? Na mimi nasema mujarrab kwa sababu haya mambo tushaona. Mimi nitawatajia mfano Sheikh Ahmad Al-Jazairi hafidhahullah, kama mwezi au mwezi na nusu nilimkuta pale sehemu ya hijama, fanya hijama ni sehemu ya macho hivi, akanieleza yeye mwenyewe akasema, mimi sasa sijui mara ya tatu nne nimeandikiwa miwani kuwa siwezi tena bila miwani, na kila nikiambiwa vaa miwani naja hapa nafanya hijama, natoa damu upande huu na upande huu, ni kwenye kichwa. Nikirudi nikipimwa siku ya pili, vile daktari ananiambia wewe hufai kuvaa miwani. Umfanya nini? Ambia mimi nafanya hijama tu, kwa sababu ile mishipa pengine imezibwa na damu chafu katika hii sehemu, ikitoka basi damu yatembea sawa sawa, mtu yuanza kuwa sawa sawa. Na sio kila mwenye kuvaa miwani kuwa atatibika. Sio ukawa vaa miwani ukaenda ukasema basi wacha mimi nifanye hivyo ikisivai tena miwani. Sisi tunasema hali ambayo mtu asili yake havai miwani, lakini imekuja hali ambayo sasa vaa miwani. Kwa nini? Nafikiri kuna vitu kadhaa. Akienda kifanya hijama biidhnillahi taala ikawa ni sababu ya yeye kuwa sawa. Na wangapi ambao tumewaona wamepooza, amepatwa mtu na stroke upande mmoja, afanye hijama kuifuatiliza, mwisho yuawa mzima, yatembea kabisa. Sasa ukitaka kujua hii ni dawa, waulize wale ambao imewafaa. Na mimi siendi mbali, wallahi kuna wakati mmoja nimeumia maungo hivi kwenye mazoezi, nimeumia nikaenda hospitali, natoka mazoezini napelekwa hospitali na mwenzangu. Nikifika pale, nikiingia hospitali, aniambie yule daktari, sasa wewe utakwenda kupigwa sijui picha. Mimi nilivyosikia picha tu nikawa mzima mzima kidogo, maanake ninajua hawa linalofuata itakuwa wajua itaka spine operation sijui nini. Nikamwambia sahibi yangu, hebu tuondoke hapo, tuondoke hapo. Wallahi ikhwani, sikulala na maumivu usiku mzima, siwezi kugeuka kulia wala kushoto. Asubuhi nikaenda kuumika hijama kwa ile akh Sabir julikana, kufanya hijama. Nikimaliza ile hijama, wallahi kama sikuumia kabisa, mzima, nikatoka. Wewe unatembea bila ya picha, bila ya kupigwa picha, bila ya kwenda kwa fulani wala alani. Hadha mujarrab. Na maradhi mangapi watu waumwa, twawajua ambao waumwa waswali kwa kukaa. Kuna mama mmoja aswali kwa kukaa hivi, akafanya hijama akatolewa, kumbe ana damu chafu kwenye magoti, kwenye kiuno, sijui wapi. Siku ya pili aswali bila kiti. Siku ya pili tu, hata si ya tatu, siku ya pili anaambia anaswali mimi bila kiti, sawa sawa tu. Falhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha umma wake hii dawa, na sisi tuwahimiza ndugu zetu, nendeni mkafanye hijama. Ukiona una matatizo, uzito wa mwili, una maradhi fulani, fanya hijama, kisha utaona faida yake. Wala usisikilize zile stori za mitaani. Kuna visa vielezwa mitaani huku kuwa hili jambo ni baya, hili jambo litakuwa hivi. Wala pia usisikize vile visa vya wale watu na makoti yao na matai hawaheshimu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wale achana nao. Hizi ahadith zimethubutu katika Bukhari na Muslim.
Wallahu almusta'an. في هذا الحديث يقول ابن عباس رضي الله عنهما إن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. وظاهر الحديث أنه صلى الله عليه وسلم وقع منه الأمران المذكوران مفترقين. ظاهر ya hadithi ni kuwa haya mambo mawili yametokea katika nyakati tofauti, wa annahu ihtajama wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Alifanya hijama akiwa katika ihram, kadhalika alifanya hijama akiwa amefunga. Na hapa twaje kwenye masala, je, hijama yafuturisha yule mwenye kufunga? Fi alhadith anna alhijamata la yufsidu as-sawm. Katika hadithi hii ni kuwa hijama haiharibu saum. Wa huwa madhhabu al-jumhur, na hii ndiyo madhhab ya jumhur al-ulama, Abu Hanifa, al-Imam Malik wal-Imam Ash-Shafi'i. Jumhur al-ulama wamekwenda kuwa hijama haimfuturishi anayefunga, ingawa haya masala kuna ikhtilaf. Hanabila wamekwenda kuwa yafuturisha. Waladillatu ala dhalika, dalili ya kuwa hijama haifuturishi. Na hapa twachunga ikhtisara, maana sitaki kuingia kuwa wale wanaosema yafuturisha wametoa dalili gani na imejibiwa vipi. Mimi naja hapa tu maadamu tumekwenda kuwa haifuturishi. Je, kwa dalili gani? Ya kwanza hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma hadha, hii hadith tuliyosoma ya Ibn Abbas asema in anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrim. Kadhalika an Anas radhiyallahu anhu annahu su'ila hal kuntum takrahuna al-hijama, na ikiulizwa hal kuntum takrahuna al-hijama yakusudiwa katika saum, na karaha kwa salafu salih maana yake nini? At-tahrim, ni kuwa haifai kufanya hijama mtu amefunga, bimaana akiifanya itakuwa sababu ya kumfuturisha. Kwa ikibidi kuifanya basi iwe ni kwa dharura, kama vile haijuzu kula na kunywa, lakini ikiwa mtu ni mgonjwa atakula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Hal kuntum takrahuna alhijama, kwa sio karaha kwa salaf ukaruka ukafikiria ni istilah inayotumika sasa. Sasa hivi ukisema makruh maana yake ni tofauti na karaha iliyotumika wakati wa salaf, kwa sababu salaf walikuwa wakitumia lugha ya Qur'an, kullu dhalika kana sayi'uhu 'inda rabbika makruha. Na ukirudi kule nyuma utaona mambo yaliyotajwa pale ni maasi makubwa. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa wal-isyan. Huwezi kusema kufru ni makruh kwa ufahamu huu wa sasa. Kwa hivyo ikitajwa hapa hal kuntum takrahuna alhijama, nafikiri imeeleweka. Faqala la, Anas radhiyallahu anhu akasema la illa min ajli adh-dha'fi, isipokuwa kwa sababu ya kudhoofika mwili. Ikiwa mtu ajua kuwa akifanya hijama akiwa amefunga atadhoofika kiasi cha kuwa itampelekea yeye kwenda katika kufuturu katika mchana wa Ramadhani, basi aula aicheleweshe mpaka baada ya kufuturu, kisha ndio afanye ile hijama. Na hii athari mpokewa na Imam Al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo tutosheleke na hizo hadithi mbili kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni ndefu, tumezungumzia kirefu, lakini insha Allah taala kikao kitakachofuata biidhnillah pengine tutasoma hadithi 1, 2, 3, 4, 5, tuweza kwenda mpaka hadithi 7 inshallah biidhnillah. Katika kikao kitakachokuja inshallah tutamaliza mpaka mwisho wa hiyo safha, hadithi ya 956 insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.